Kwanza ni taarifa ya habari za dunia, nami Sarafina Robi. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda waliwaua watoto walipokuwa wakiingia eneo la Bukavu mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wiki iliyopita. Msemaji wa shirika hilo anaonya kuwa hali ya usalama inaendelea kudorora huku kukiwa na ripoti za unyanyasaji wa kingono na watu kulazimishwa kujiunga na waasi hao. Waandishi wa habari na wanaharakati pia wanakabiliwa na tishio. Wanatafuta ulinzi dhidi ya M23 kulipiza kisasi. Kundi hilo limeteka maeneo mengi ya nchi hiyo ikiwemo mji wa kimkakati wa Goma mkoani Kivu Kaskazini mwezi wa Januari. Kongo inaishtumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi, madai ambayo Rwanda imeyakanusha. Mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameahidi kuwa bara hilo litaongeza juhudi kwa Ukraine kwa lengo la kushirikiana na Marekani ili kuleta amani ya kudumu. Amekuwa akifanya mazungumzo na mjumbe maalum wa Marekani mjini Kiev, Keith Kellogg. Mataifa ya bara Uropa na Ukraine yakiwa yametengwa katika mazungumzo kati ya Marekani na Urusi. Mazungumzo hayo yanapoendelea, Julia ametembelea eneo la kumbukumbu la wanajeshi ambao walifariki katika mzozo huo mjini Kiev. Miongoni mwao ni kaka yake Daniel. Amesema ana matumaini ya amani.
Ми вшановували пам'ять нашого воїна, це був мій брат.
Tumekuja kutoa heshima kwa shujaa wetu, kaka yangu Daniel, ambaye alifariki dunia tarehe 9 mwezi wa Januari.
Він загинув на виконанні бойового завдання 9 січня. І сьогодні якраз Але я не пишаюся, тому що скільки в нього було планів, цілей, мрій, які він міг втілювати.
Ninajivunia sana kwa sababu alikuwa na mipango, malengo na ndoto nyingi za kutimiza, lakini chaguo lake lilikuwa kuilinda nchi yake na kwenda vitani hata kama hakuchagua vita hivi.
Але він обрав
Tunalipa gharama kubwa sana kwa uhuru wetu na uhuru wa taifa letu.
захищати свою країну і піти на війну, яку він не обирав. Хочеться сподіватися, що ми досягнемо цього миру
Ni matumaini yangu kuwa tutaafikia amani na kumaliza mauaji haya, ila tutasubiri tuone.
і зупинимо кровопролиття. Але побачимо.
Polisi nchini Ubelgiji wamefyatua vitoa machozi pamoja na maji ya kuwasha kwa umati wa watu uliokuwa umekusanyika kuandamana dhidi ya hatua za serikali kubana matumizi. Waziri mkuu mpya wa nchi hiyo Bart De Wever ameahidi kupunguza matumizi ya fedha za umma ikiwemo kupunguza malipo uzeeni ili kupunguza nakisi ya bajeti ya nchi hiyo. Makumi ya maelfu Na munaendelea kusikiza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la kijeshi la Rapid Support Forces linaripotiwa kuwaua zaidi ya watu 200 katika shambulio la siku tatu katika jimbo la White Nile. Kundi moja la wanasheria ambalo linafuatilia ukiukaji wa haki za binadamu linasema wapiganaji wa RSF waliwashambulia raia wasio na silaha wakiwemo wanawake na watoto katika vijiji viwili. Mashambulizi hayo yanatokea huku viongozi wa RSF na washirika wao wakikutana jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo wanatarajiwa kutia saini mkataba wa kisiasa baadaye wiki hii kuanzisha utawala pinzani na serikali ya Sudan. Mkuu wa majeshi ya Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amelaani hatua hiyo. Vatican imefutilia mbali ratiba ya Papa Francis ya mwishoni mwa wiki huku akiendelea kupokea matibabu hospitalini. Alitarajiwa kushiriki matukio yanayoadhimisha mwaka mtakatifu wa Katoliki wa Kirumi. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 alizaliwa siku ya Ijumaa, alilazwa kunradhi siku ya Ijumaa huku akipokea matibabu ya maambukizi ya mfumo wa viungo vya kupumua. Madaktari wameelezea kuwa hali yake ni ngumu na wamelazimika kubadilisha matibabu yake. Vatican inasema Papa anaendelea kuwa katika hali nzuri ya kiafya. Hii ni BBC.
Shukran Sarafina Robi kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Msikilizaji, nchini Uganda, matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia Voice of Karamoja, Radio Lira na Radio Kitara. Nchini Tanzania ni Bomba FM, CGFM na Classic FM. Nchini Kenya tegea sikio kupitia County FM na Nyota FM. Yako pia kwenye FM, kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji. Bila shaka tukipata nafasi tutayasoma maoni hayo. Jioni hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu Ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Kwema Halima?
Dar es Salaam kwema, ni joto tu, sijui Nairobi.
Kuko shwari huku. Karibu.
Naam, na tuanze. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelishutumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kutochukua hatua stahiki kushughulikia mzozo wa mashariki mwa Kongo uliochochewa na waasi wa M23 kuyateka miji kadhaa ya mashariki mwa Kongo ikiwemo Goma na Bukavu. Roncliffe Odit na maelezo zaidi.
Balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika Umoja wa Mataifa Zenon Mukongo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba utawala wa Kinshasa umeghadhabishwa sana na hatua ya baraza hilo la usalama kutochukua hatua ili kuzuia uasi na ugaidi unaotekelezwa na waasi wa M23 na washirika wao huko mashariki mwa Kongo. Mukongo amesema baraza hilo halijakuwa na uwezo kuafikia azimio lolote licha ya hali kuendelea kuwa mbaya zaidi nchini mwake. Ameongeza kuwa kulemazwa kwa baraza hilo kumetoa nafasi kwa waasi wa M23 na washirika wao kutoka mataifa ya nje kuendelea kuyateka maeneo zaidi kinyume cha sheria. Baada ya kuuteka mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini, wapiganaji wa M23 kwa ushirikiano na wanajeshi wanaosadikika kuwa wa Rwanda wamesonga mbele na kuuteka mji mkuu wa Kivu ya Kusini, Bukavu, siku ya Jumapili iliyopita. Mukongo sasa ameliandikia baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa ili kuitisha kikao cha dharura kujadili mapigano yanayoendelea nchini Kongo. Ufaransa imekuwa na mipango ya kuwasilisha azimio kwa baraza hilo tangu Januari mwaka huu kushurutisha wapiganaji wa M23 kusitisha mapigano na kutoteka maeneo zaidi na pia kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda nchini Kongo bila masharti yoyote. Azimio hilo pia linatoa wito kwa serikali ya DRC na Rwanda kurejelea mazungumzo ya kidiplomasia ili kutatua mzozo wa mashariki mwa Kongo, mbali na kuwekea vikwazo viongozi wa M23 na washirika wao wanaowapa misaada.
Naam, ni ripoti yake Ron Clifford hiyo msikilizaji. Baada ya takriban wiki 4 za shughuli kutatizika kutokana na vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 katika mji wa Goma, shule katika mji huo mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini zimefunguliwa tena tangu jana. Baadhi ya shule hizo zinafanya kazi tena baada ya kuweza kusafisha safisha na kurejelea mambo. Leila Muhamed na taarifa zaidi.
Jijini Goma, baadhi ya shule zimefanya kazi tena baada ya kusafisha na kukuza miundombinu iliyoathiriwa kidogo na athari za vita. Walakini wazazi wengi wenye shaka bado wanasita kupeleka watoto wao shuleni, wakitilia shaka mazingira ya usalama ambayo hayakuhimiza ujasiri, wanasema. Wakati huo huo, watoto wengi wa shule ambao walikuwa wamekimbia vita bado wanaenda, wengine wakiwa Kinshasa, mji mkuu wa DRC, pamoja na wazazi wao. Kila wakati wanajiuliza juu ya hatima yao wakati mwisho wa mwaka wa shule wa 2025 unamalizika katika miezi mitatu. Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi walioelekea shuleni hii leo jijini Goma wamejulisha hisia zao.
Ni kazi yangu ya maisha, ila nilipendelea wazazi watume wanafunzi ili tuendeleshe programu yetu ya masomo. Napendelea kuomba msaada, kwani mwalimu hawezi ishi bila kukula, na mzazi ajikute huru amtume mwanafunzi na kidogo atapata.
Tunajisikia huru kufundisha hivi. Tunashukuru kwa wazazi ambao walituma watoto shuleni ili tuendelee kuelimisha watoto hawa. Pia tunakumbusha wale ambao wangali nyumbani waendelee kutuma watoto, sababu tunaendelea na programu zetu, hatutarudi nyuma, tuko tunaendelea mbele.
Wazazi wengine wanasihi Wizara ya Elimu ya Kitaifa kuwezesha usajili wa watoto wao katika shule za miji ambao walipata kimbilio, lakini pia waalimu wamewataka wazazi kuwa tayari kuelimisha watoto wao wasije kuathiriwa zaidi wakati kukiwa na utulivu jijini Goma, kama wanavyoeleza hapa baadhi ya walimu mjini humo.
Tumeanza masomo juu make twasikia bio kwanza masomo tulikuwa tusome juu ya vita na togope juu hali ishakuwa mzuri. Wengine wanafunzi tunao wake ku masomo juu masomo ishaanza.
Najisikia bien na nasema merci sana juu kutufungulia masomo. Hapana tuogope juu walisema lundi masomo. Na kwa walimu tunasema asante sana kukuja kwa masomo na kutufundisha. Na wenyewe wanatushunga tunasema merci sana, Mungu awabariki.
Haya.
Yakijiri, shirika linalowahudumia watoto ulimwenguni UNICEF limetangaza lililalamikia kuwa maelfu ya watoto wananyimwa elimu wakati shida ya usalama inaendelea kuwa mbaya zaidi katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na vita vya M23. Kulingana na shirika hili la Umoja wa Mataifa, watoto zaidi ya 330,000 sasa wako nje ya shule na hatari kwamba wengi hawarudi shuleni. Kukabiliwa na kuongezeka kwa vurugu na kusafiri mashariki mwa nchi, UNICEF inataka hatua za dharura kuokoa mwaka wa shule ya mamia ya maelfu ya watoto. UNICEF pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu wameongeza kuwa wakati wa shida, shule inachukua jukumu la msingi katika kudumisha utulivu fulani na kutoa nafasi salama ambayo inalinda watoto kutokana na kuajiri kwa vikundi vyenye silaha au unyanyasaji wa kijinsia. Shule pia zinaweza kutoa watoto ambao wamepata ufikiaji wa kiwewe kwa msaada wa kisaikolojia. Pauline Nkouseu ni mkuu wa shughuli za UNICEF katika DRC.
Généralement, en temps de conflit, les enfants sont ceux qui payent le plus lourd tribut.
Wakati wa vita watoto ndio huathirika zaidi.
Dans le Sud Kivu, je vous ai parlé de pendant la crise, beaucoup ont été endommagés par les combats.
Katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini, shule bado zinaathiriwa, baadhi yao bado zinakaliwa na waathiriwa wa vita.
Certains sont encore occupés par des populations qui ont fui et qui ont pris refuge dans ces infrastructures.
Kuna kazi muhimu ambayo tunasubiri kufanya kama shirika la Umoja wa Mataifa ili tuhakikishe matumizi ya shule yamerejelea kawaida na kwamba watoto warejee shuleni na waendelee na masomo yao.
Il y a un travail titan qui est attendu de nous en tant que communauté humanitaire pour s'assurer que ces infrastructures sont de nouveau utilisables, que les enfants reviennent à l'école pour continuer leurs activités.
UNICEF inasema inaunga kujulishwa mwendelezo wa elimu katika mashariki mwa DRC kwa kushirikiana na washirika wake kuanzisha nafasi za kujifunza za muda mfupi na kusambaza vifaa vya shule pamoja na vifaa vya usafi. Kwa uwepo wa bomu zinazolipuka karibu na Goma pamoja na shule za ndani au karibu, UNICEF itachukua ufahamu wa hatari zinazohusiana na vifaa vya kulipuka.
Ni taarifa yake Leila Mohammed. Wakati mapigano yakiendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapakana na Burundi, wengi wa wakimbizi wanavuka mpaka kuingia Burundi kutafuta salama. Jamhuri mwa Vyombo anayo maelezo zaidi.
Huku hali ya kiusalama ikiendelea kuzorota huko mashariki mwa Kongo, zaidi ya watu 10,000 wameripotiwa kukimbilia nchi jirani ya Burundi. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi. Katika mkutano na waandishi wa habari, Waziri Martin Niteretse amesema wengi wao wamewasili mwishoni mwa juma lililopita.
Nta Banyamulenge
Tangu Ijumaa tarehe 14 mwezi huu wa Februari hadi tarehe 16, Burundi imepokea karibu wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
by'ubwoko natwe turiko turabirengana siho turi,
Njia wanazotumia wakimbizi hao, wanavuka mto Rusizi upande wa Cibitoke au kupitia Uvira, eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lililo karibu na Gatumba nchini Burundi. Kwa mujibu wa waziri huyo, wanapowasili wakimbizi hao wanapelekwa katika kambi za muda za Chishemere na Gihanga katika mikoa ya Cibitoke na Bubanza. Hata hivyo, baadaye watapelekwa katika kambi za wakimbizi zilizo mbali na mpaka kama vile Rutana na Ruyigi mashariki mwa nchi hiyo. Amesema kwa sasa kuna juhudi za kuwatenganisha raia wa kawaida, wanajeshi na wale walio na matatizo ya kiafya. Kuhusu tetesi kwamba wakimbizi kutoka jamii ya Banyamulenge wanabaguliwa, Waziri Niteretse amekana hayo na kufafanua hivi.
kuko abo twasanze badakwije ibijanye n'amategeko vyo kuba mu Burundi
Hatulengi watu fulani katika hatua tunazochukua, kwa hivyo hatubagui jamii ya Banyamulenge. Sisi tunaishi nao vizuri. Wale wanaosema hayo wanataka tu kuzua hisia za kikabila, na hilo halipo kwenye fikra zetu kamwe.
mu gihugu
Katika kazi zetu za kawaida za kuangalia ni akina nani hawahitaji vibali vya kuwa nchini Burundi, pengine pia kunao jamii ya Banyamulenge. Pia hapo wako wengine kutoka jamii zingine za Wakongo ambao kwa kweli ni jamii nyingi. Huwa tunawarudisha makwao tu, na huo ndio utaratibu. Ukipatikana huna kibali cha kuishi Burundi na wala hujafanya kosa lolote la kihalifu, huwezi kuzuiliwa. Kinachofanyika, unarudishwa nchini kwenu. Kulikuwa na kama watu 80 waliokutwa katika hali hiyo, wakiwemo wengine kutoka Uganda na hata Kenya.
vya Kenya n'ahandi. Abatari bakwije ivyangombwa bose hamwe Twasanze bashika hafi 80.
Mpaka sasa Burundi tayari inahifadhi wakimbizi zaidi ya 80,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamhuri mwa Vyombo, BBC.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya ushutumu Umoja wa Mataifa kwa kutowachukulia hatua waasi wa M23, huku umoja huo ukisema M23 walionyanyasa watoto katika kuutoa mji wa Goma na Bukavu. Rais wa Uganda Yoweri Museveni asema uamuzi wa mahakama ya juu zaidi nchini humo ndo unaochelewesha mchakato wa kesi inayomkabili kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye. Na Marekani na Urusi zimetangaza zitaunda timu itakayojadili namna ya kuumaliza mzozo wa Ukraine. Hii ni BBC. Karibu tena msikilizaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi nikiwa Nairobi, mwenzangu ni Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam. Matangazo haya yanapatikana kupitia FM radio shirika mbalimbali, kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tukiwa bado na suala hilo la mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa inasema waasi wanaoungwa mkono na Rwanda wa M23 waliua watoto wakiingia mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini wiki iliyopita. Umoja wa Mataifa unaonya kuwa hali ni tete mashariki mwa Kongo, kukiwa na visa kadha wa kadha vya ukiukaji wa haki za binadamu. Muda mfupi uliopita nimezungumza na msemaji wa kamishna mkuu wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki, Seif Magango, kupata picha kamili.
Tumetoa ripoti leo hii kuhusu hali ya binadamu katika jimbo hili la South Kivu, na pia ikiwemo tangu mapigano yalipoanza na hawa wanamgambo ama wapiganaji wa M23 kuchukua mji wa Goma na pia juzi mji mwingine wa Bukavu. Tumeona katika hizi siku zilizopita za hivi karibuni M23 iliingia Bukavu. Tumepokea taarifa kwamba kuna watoto ambao wameuawa kwa sababu walikuwa wana silaha. Watoto kuuawa katika hali ya unyama kama hii ni jambo ambalo linatusikitisha sana. Huenda linakiuka haki za kibinadamu na haki za vita za kimataifa.
Na mbali na kuuawa kwa watoto wa Bukavu na Goma, kuna madhila mengine ambayo yamewakumba watoto wakati mzozo huu ukiwa umefika kilele chake.
Naam, tuna hofu kwamba pia watoto wamenajisiwa. Tumepokea taarifa kwamba tangu walipovamia mji wa Goma hasa, kuna kesi za ubakaji wa watoto katika hospitali za Goma ziliongezeka. Hatuna uhakika kwamba walibakwa na nani, lakini hali hiyo hiyo wale ambao wamevamia mji na wale ambao waliwakuta lazima walinde watoto, kwa kuwa sheria za kimataifa Geneva Conventions zinasisitiza kwamba watoto lazima walindwe na wasihusishwe katika malumbano na pia kuuawa wala kujeruhiwa. Tunaona kwamba kuna unyanyasaji wa kijinsia, kuna unyanyasaji wa wanawake na watoto, na hilo ni jambo ambalo halikubaliki hasa.
Kuna makundi mengine ambayo pengine yanawatia wasiwasi mashariki mwa Kongo.
Kama ulivyoona Goma, M23 walipokuwa wakiingia mjini, kuna wafungwa ambao walitoroka kutoka jela la Munzenze, na pia hapa katika mji wa Bukavu wafungwa walitoroka kutoka jela mbili, moja inaitwa Kabare na nyingine inaitwa Bukavu Central Prison, ambao wamefungwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo ubakaji, ikiwemo mauaji. Wengi wametoroka na wako katika vitongoji vya miji hii. Inamaanisha kwamba watoto na wanawake hasa wako katika hali ya hatari sana. Isitoshe, M23 wameingia, lakini pia kuna wale ambao wanapigana nao ikiwemo wazalendo, vijana ambao wamekusanywa na serikali ya Kongo kupigana na M23, pia nao wanatisha hali ya usalama na kwa watu wote ikiwemo pia watoto na kina mama.
Katika mazingira hayo ambayo ukiukaji wa haki za binadamu unaripotiwa kwa kiwango hicho cha kutisha, inawaweka wapi basi watetezi wa haki za binadamu mashariki mwa Kongo?
Hali yao pia tumeangalia na wako katika hali ngumu, kwa kuwa wengi wao wametufikia wakitaka walinde na wameenda katika kambi za walinda salama wa Umoja wa Mataifa kwa kuwa wanahofia maisha yao. Tuna hofu Zaidi kuhusu mawakili ambao walikuwa katika kesi ambazo ziliisha hawa wafungwa wakifungwa katika gerezani. Wanahofu wanasema kwamba hawa watu ambao watakuja wakiwatafuta kwa ufupi. Wengi wamekimbilia nchini Burundi wakihofu kwamba maisha yao yako hatarini, na kwa hiyo hali ndio tunaambia dunia nzima, wale ambao wana uwezo ikiwemo nchi zote kufanya juu chini ili amani irudie katika majimbo hayo, na pia kuhakikisha kwamba wale ambao wametenda maovu ambayo tunayozungumzia wanachukuliwa hatua sambamba na sheria za Kongo na pia sheria za kimataifa. Kila mtu maisha yake yana thamani na hakuna mtu yeyote yule ambaye anakubaliwa kuchukua maisha ya mtu kiholela. Na tunachoona hapa ni kwamba kuna dalili kwamba wapiganaji katika pande zote mbili hawakuzingatia sheria hiyo na kulinda hasa raia, kwa kuwa katika sheria za vita ukianza kuwalenga raia ikiwemo watoto, akina mama na kuwafurusha manyumbani mwao, hapo umekiuka sheria za vita katika katiba yako ya nchi yako, ama hata katika sheria za kimataifa za ulimwengu kote. Kama Kongo haitoweza kufanya uchunguzi, kuwachukulia hatua ambao au wahalifu ambao wametenda mambo haya, lazima mataifa ya dunia yote yakuja pamoja katika Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha kwamba sheria inapatikana.
Naam, ni msemaji wa kamishna mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki Seif Magango, kama alivyozungumza na mwenzangu Caro Robo. Bado unaendelea kusikiliza matangazo ya jioni ya BBC. Na katika taarifa nyingine tukiangazia, rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema uamuzi wa mahakama kuu zaidi nchini humo ndio unaochelewesha mchakato wa kesi ya mwanasiasa wa upinzani Dr. Kizza Besigye. Kauli yake hiyo inakuja huku mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwemo Amnesty International yakitoa taarifa ya pamoja ya kutaka mwanasiasa huyo kuachiliwa huru. Zaidi na Shwaibu Ibrahim kutoka Kampala.
Katika ujumbe ulioanza kwa mtindo wa maswali mbalagha kupitia mtandao wake wa X, Rais Yoweri Museveni amesema, na hapa ninamnukuu: "Je, kwa nini walimkamata Besigye? Jibu lake ni kuwa na mchakato wa haraka wa kusikiliza kesi ili ukweli ubainike. Vinginevyo mnakuza ukosefu wa usalama, jambo ambalo ni hatari nchini. Hakuna mtu yeyote duniani ambaye anaweza kutuelimisha juu ya maridhiano na kusamehe, kwa sababu hilo ni sehemu ya mafundisho yetu tangu miaka ya 1960." Mwisho wa kumnukuu. Katika msururu wa ujumbe wa aina hiyo, Rais Museveni pia amegusia masuala kadhaa ikiwemo kuinyoshelea kidole cha lawama mahakama juu zaidi nchini humo kwa kile alichokiita kuchelewesha kusikilizwa kwa kesi ya Besigye baada ya mahakama hiyo kuing'oa meno mahakama ya kijeshi na kuagiza kuhamisha kesi ya mpinzani huyo hadi mahakama ya kiraia. Aidha, ameelezea kuwa mamlaka husika kwa sasa zinashughulikia kuhamisha kesi hiyo pamoja na kufanya juu chini kuziba mapengo ya kisheria katika mahakama ya kijeshi. Taarifa ya Rais Museveni inajiri huku kukiwa na ongezeko la shinikizo la ndani na la kimataifa la kutaka kuachiliwa huru kwa Besigye ambaye amedhoofika kiafya tangu alipoanza kususia chakula wiki iliyopita. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa leo mjini Nairobi na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ikiwemo Amnesty International, wadau mbalimbali wametoa wito kwa mamlaka nchini Uganda kuheshimu uamuzi wa mahakama kuu na kumwachilia huru Kizza Besigye, mshtakiwa wake mwenza Haji Obeid Lutale pamoja na wakili wake Eron Kiiza. Nchini Uganda, viongozi wa upinzani kwa pamoja wametoa makataa ya saa 48 kwa utawala kumwachilia mwenzao Kizza Besigye na wafungwa wote wa kisiasa. Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine ni kiongozi mkuu wa chama cha upinzani cha National Unity Platform.
Tunyolwa nnyo era tukwatiddwako nnyo olw'embeera y'obulamu bwa Dr. Kizza Besigye gye bulimu kati, era nti n'abasibe abalala bangi bali mu mbeera bwetyo eyeraliikiriza.
Tunasikitika sana na hali ya kiafya ya Dr. Kizza Besigye kwa sasa. Kama upinzani tumetoa ilani ya saa 48 Besigye na wenzake waachiliwe huru, la sivyo tutatangaza kitakachofuata.
Nga tuli wamu tuwadde gavumenti ya Mwami Museveni nsaleesale ya ssaawa 48 okuta Dr.
Kama hilo halitatekelezwa, tutatangaza hatua itakayofuata nchini kote ili kuishinikiza serikali ya Rais Museveni kufuata sheria na kukomesha ukiukwaji huu wa sheria.
Besigye n'abasibe bonna abali mu kkomera mu bumenyi bw'amateeka kubanga tebalina musango. Ekyo bwe kinaaba tekikoleddwa, tugenda kulangirira okola n'okukomya obumenyi bw'amateeka buno.
Ama kuhusu hali yake ya kiafya, Rais Museveni amesema gereza analoshikiliwa mwanasiasa huyo lina hospitali ya serikali na kuwa madaktari wa mwanasiasa huyo wamekuwa wakimtembelea na hata kumpeleka katika hospitali za kibinafsi nje ya gereza hilo. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Naam, tukibaki katika taarifa hiyo, kufahamu zaidi yaliyozungumzwa, nimezungumza na Roland Ebole kutoka Amnesty International.
Mambo ambayo tulizungumzia ni mambo matatu. Tulizungumzia hali ya Daktari Kizza Besigye, hali yake kiafya, kwa sababu unajua alikuwa amesusia kula. Jambo la pili tuliangazia ni kesi yake ambayo inaendelea, na jambo la tatu tulikuwa tunaangazia vile ambavyo mashirika ya kijamii kwa nchi za jumuiya ya Kenya, Uganda na Tanzania zinaweza kushirikiana kuweza kupinga mambo haya ya utekaji nyara na ukiukaji wa haki za binadamu ambazo zinatekelezwa na vyombo vya dola vya nchi hizi tatu, na hiyo inaweza kufanya kwamba tunaweza kuwa na maandamano tarehe 21 kupeleka ujumbe wetu kwa ubalozi wa Uganda na bunge la Kenya.
Katika taarifa yenu mlioitoa, mlitoa wito kwa mamlaka nchini Kenya.
Kwa mamlaka na serikali ya Kenya ni kwamba kwanza inafaa isitize ama iwache utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea nchini, na pia iweze kufanya uchunguzi wa kina kupata kujua ni nani ambaye anahusika kwa utekaji nyara na kuweza kuwafikisha mahakamani na kuwastaki. Pia tuliomba serikali ya Kenya iweze pia kusitiza kuwapeleka wananchi wa nchi nyingine ambao wametekwa nyara kwa lazima kwa nchi hizo zao, jambo ambalo tunaliita kwa kimombo rendition.
Kwa mamlaka nchini Uganda, mmetoa wito gani pia kwao?
Kwanza kuweza kumwachilia Daktari Kizza Besigye na watu wawili wengine ambao wameshikiwa, na huo ni Obed Lutale, wakili Eron Kiiza na wengine ambao wanaweza kuwa wako jelani kwa shutuma ambazo zilianzia kwa koti za kijeshi. Pili, kwamba ibadilishe sheria ile kama ilivyoamrishwa na koti. Kuna sheria ya kijeshi inaita UPDF, Uganda People's Defence Act, ambayo imeweka kipengele ambacho kinaipatia koti ile ya kijeshi mamlaka ya kuweza kuwa shutumu raia. Tatu, tunaomba kwamba serikali ya Uganda iweze kuacha kuwatesa wananchi kwa mambo ya utekaji nyara. Na nne, tunasema kwamba yule Kizza Besigye apewe haki yake kiafya, kwa sababu anadhoofika kiafya, amesusia kula kwa karibu wiki moja.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni amejibu kuhusiana na hali ya Kizza Besigye ya kuweka mgomo wa chakula. Mnazungumzia nini kuhusiana na hiyo?
Inashangaza sana sana kwamba Museveni na serikali ya Museveni iliweza kumshika Kizza Besigye, hata si kumshika, iliweza kumteka nyara, kumweka ndani ama kumpitiza boda bila kufuatilia sheria, na kwa siku 4 watu hawakujua mahali Kizza Besigye alipokuwa hadi wakati ule ambapo alifikishwa mahakama za jeshi. Kwa hivyo Museveni mwenyewe akija aseme kwamba tunafaa tufate taratibu ama Kizza Besigye anafaa kufuata taratibu, tunaona kwamba yeye mwenyewe ndio mwanzo wa kutofuata taratibu hizi. Usisahau kwamba Kizza Besigye haki yake ya kususia kula ni ile pia kushinikiza kwamba Uganda ifate utaratibu ama hukumu ambayo koti kuu imeweza kutoa.
Na msikilizaji, huyo ni Roland Ebole wa shirika la Amnesty International hapo akizungumzia kuhusu kuendelea kuwepo gerezani kwa kiongozi wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye. Maoni ya Baraka Vincent wa Mlo anasema mnaoandamana kuhusu Besigye akiwa gerezani. Alafu kuna Wiat Devin wa Bagamoyo anasema anatupata vizuri jioni hii. Baba yetu Saloni wa Olkoloka Arusha Tanzania naye anasema ni lini serikali ya Uganda itaacha kuwateka wanasiasa?